Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Imwe balogi mukwenda kunitira kimwe munale abana bange bakulelwagwa munda ya tata na mawe ndi muneka oh tata na mawe ne bawe. Imwe balogi mwe penda Ah, shikamoo baba.
Shikamoo mwisho Chanisi.
Yeah.
Mimi naitwa Anko Kulwa, sio baba.
Ah.
Koko, huna mpinzani kwenye kazi yako.
Be? Kweli?
Kabisa. Unafanya kitu cha ajabu sana. Umekuja mapema mpaka saizi bado unachapa kazi.
Asante, nashukuru.
Mwanangu,
Eh?
umesomea?
Mimi? Amuna, mimi ni professional.
Una degree ngapi?
Degree? Ah, nabahatika sikwenda shule.
Ukwenda shule?
Eh.
Una kipaji?
Mimi na kipaji cha kuwa msanii mkubwa.
Kipaji cha kufagia mama.
Sawa. Sawa mjomba.
Sasa
Eh.
mimi kwanza naitwa Agent Kulwa au mjomba Kulwa.
Eh.
Kazi yangu mimi ni agent.
Ah. Sawa, mimi nakubaliana na wewe kabisa. Yaani kwa jinsi ulivyo. Yaani wewe ni agent kabisa. Unajua maagent kwanza waga wana kitambi kama cha kwako. Sawa? Alafu wanavaaga kama wewe. Ila tofauti yao ni kwamba wewe hauendani na agent kwa sababu sijasikia gari, wewe ni dalali, alafu ni mjomba, sio anko.
Unaona humu kuna request kama 6. Naweza nika request bajaji, nika request bodaboda yenye IC.
Ha? Bodaboda yenye hesi.
Ndio.
Kuna
Wewe utaipanda ukiwa na mimi. Siku nyingine na request baiskeli yenye IC.
Sasa hapo mjomba unanidanganya.
Naona wameshaanza kunipigia sasa hivi hapa. Ngoja niwahi.
Mjomba hapo umenitia nyambo hapo.
Kwa nini?
Kuna bodaboda yenye hesi.
Wewe si bado?
Mimi bado nini? Ha?
Bado hujakaa na mimi?
Sawa, nenda kapande bodaboda yenye AC mjomba. Ngoja mimi niendelee na kazi. Si ndio?
Haya.
Haya. Mjomba. Mjomba.
Nataka nikupe mkataba.
Mkataba
Wa kazi. Badala ya kufanya hii kazi ya kwenda na kurudi, daiwaka hii nakupa mkataba sasa wa miaka 2.
wa mwaka miwili. Cho. Kweli?
Ndio.
Sasa uniongeze na kamshahara eti.
Mkataba ndio utasema. Una mwanasheria?
Mimi mwanasheria.
Kuja na mwanasheria wako. Utatengeneza mkataba, mwanasheria atasoma, atakuongoza. Sawa? Acha niwahi.
Sasa mimi nitamtoa wapi?
Nitakuletea mimi basi. Yule wa kwangu utamtumia wewe.
Au nitamleta Bi Haja?
Yule hapana. Tatuharibia.
Kwa nini sasa? Basi sawa, utaniletea wa kwako, hamna shida.
Nitakuletea mwanasheria wangu, atakusimamia wewe.
Ya mjomba. Sawa mjomba.
Mimi sio mjomba, mimi ni uncle. Mjomba ni wale hawana hela.
Tushukuru tu Mungu na kitambi, lakini kisingekuwa hicho kitambi, sijui hata ungekuwaje. Na ulivyo mfupi, yani wewe ni simoro.
Mimi ni tajiri mtoto. Sumolo ni wale ambao hawana hela. Unacheka nini? Haya, kwa heri.
Tajiri mtoto, mtoto una ndevu. Sema wewe mjomba, wewe naye umeniona mimi koro. Mimi sio koro, mimi zimo. Muda mwingine zinaingia, muda mwingine zinatoka. Kwa huyu mjomba huyu. Mjomba, gari lako liko wapi?
Waite, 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 waje wajione.
Ha, sio.
Mhm.
Karibu.
Hebu maharage njano.
Ha, nataka kama haya.
Nione.
Haya hapa. Kuna haya.
Au nipe yale.
Ha, kuna haya hapa. Haya maharage sio mchezo haya. Maji mara moja haya.
Ndio nilikuwa nataka kilo 1.
Haya, kilo moja. Sasa kilo moja tayari nishafunga hii hapa.
Ah, basi.
Umeona, nataka nikuhakikishia kabisa. Kilo moja hiyo hapo.
Mhm.
Unanielewa?
Nataka na chumvi hizi tatu hizi.
Chumvi tatu. Sasa Siwa.
Mhm.
Ukitaka unielewe vizuri, usinichukulie kama mpenzi wako, nichukulie kama nataka nikusaidie.
Hivi unajua unachokitaka kitakuwa kigumu sana mgosi. Alafu ushaonyesha dalili zote za kutaka kimapenzi. Labda nikutoe wasiwasi, mimi nina boyfriend. Sijui unanielewa?
Sio hapo una fei. Yaani katika haya mapenzi wewe ndio utakayefaidika zaidi, kwa sababu hivi vimchee mchee sijui maharage haya yote unachukua tu kwangu.
Hata kama mgosi, mimi napaswa niheshimu mahusiano yangu. Naomba unielewe hilo.
Sio mdogo wangu.
Nipe hivyo vitu mimi niondoke. Naona unanivuruga tu hapa.
Sikiza nikwambie, sio. Nenda kakae chini usome vitabu vya dini, vitakusaidia jinsi ya kuishi na wanaume. Serious. Vitakusaidia sana. Oh.
Mgosi.
Ah, mama Madale mwenyewe huyo ndani ya nyumba.
Ah, Mgosi.
Za siku.
Safi ndugu yangu, salama kabisa. Hivi unajua nimekusaka sana wewe mtu?
Ah, kweli.
Aise, nimekutafuta sana mpaka nimeelekezwa kwamba siku hizi unafanyia biashara zako huko.
Niko huku bwana.
Ai bwana, hongera, duka limejaa.
Limemanda wanasema.
Sasa ndugu yangu, tunaweza tukaongea kama dakika 5 hivi.
Ni jambo kubwa kidogo.
Na ndio maana nikakuuliza, je, tunaweza tukaongelea hapa hapa au tutoke pembeni kidogo?
Tiongelee hapa kama ni jambo dogo sio tatizo.
Ni jambo la kumhusu huyo Bihaja.
Bihaja? Huyu Bihaja si alikushtaki wewe na akakuweka ndani? Na ule mama ni mzandiki sana. Sasa tunamuongeleaje hapa Bihaja tena?
Na ndio maana nikakufuata wewe Mgosi, kwa sababu najua wewe mgomvi wake sasa hivi.
Hasa sikiliza mama Madale, hii sehemu sio salama sana, kwa sababu wale wakina Tatu Kibibi huwa wanapita hapa, na jambo lolote litakalompata yule mama yule litatuhusisha, kwa sababu atakuwa ametusikia.
Mgosi, na ndio maana mimi nikaja hapa. Lengo nikutafute nikupate, alafu tupange kwamba ni lini na wapi na saa ngapi tukae tuzungumze mimi na wewe.
Hasa hilo jambo zuri sana. Mimi naona tifanye kesho asubuhi mapema tu.
Sawa.
Mimi nitakupigia simu nikujulishe ni wapi tunakutana. Maana hapa sio sehemu salama. Maana unajua mtu ukimuongelea ongelea kila dakika anaweza akapata na swaiba lolote tukahusika sisi. Na mimi mambo ya kwenda polisi labda umepazoea.
Kwa Bihaja. Haya bwana Mgosi, mimi naona mambo bam bam.
Mimi muoga bwana.
Mambo mazuri.
Karibu, hutaki hata uniungishe kidogo.
Asante, asante. Nitakuungisha. Tutakutana tena kesho.
Kuna mchee hapa bwana.
Mgosi, kesho nakuja kuchukua mazagazaga kama yote.
Ah, hamna neno. Hamna neno.
Haya.
Bihaja ameshanifuata na huku.
Yaani mwanangu mimi nashindwa kabisa. Una matatizo gani? Nikisema tukae tuongee kuhusu Isabela. Eh? Wewe unaondoka unaniacha tu peke yangu. Hivi una nini? Si bure.
Mama, toko ngio ndani ni matatizo mwanzo mwisho. Mama ni mlalamishi. Ukiongea lili asubuhi, jioni kuna hili, mchana kuna lili. Mama, umekuja kwa mwanao, mnafikiri tutakuja kuniliwaza. Mama, ndio umeleta tena matatizo mama.
Angalia.
Mama Isabela, mama hivi unajua Ruby anakuheshimu sana.
Eh. Halafu ninapoongea mambo ya Isabela usinitajie mambo ya Ruby. Wewe mwanangu nikwambie kitu, wewe umerogwa, wewe umetiwa limbwata. Ndio maana tukiongea ya Isabela unaona uyaache utie ya Ruby. Sitaki.
Mama, point yako ni nini? Ni Isabela ni Ruby? Point yako haswa ni shida yako nini?
Nataka niongelee kuhusu Isabela. Nimeleta hapa. Kwa unashindwa kuongea.
Mama uko sawa.
Mimi siko sawa?
Walai.
Unanitukana?
Mnakwambia.
Wewe ni kwa sababu mwanangu umerogwa kabisa kabisa, umetiwa limbwata wewe kichwani humu hamna. Hawa wana jana kwa mfano jana kilichoniuma jana usiku. Wewe si umerudi usiku? Eh? Nasikia vitu karata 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 karata. Mwanangu amerudi. Wewe nikaangalia anavyoandaliwa na mkewe na kukuta unapakua chakula mwenyewe. Usiku ule unapakua chakula mwenyewe, niliumia. Mke kalala. Kwani huyu mke kazi yake nini? Ndio maana nakwambia huyu mke hafai. Eh?
Mama na wana ulale. Ulale.
Mnalala na mimi mwanangu, kwani mimi sikupendi? Nataka nikuone mwanangu unavyoandaliwa na mkeo nipate kufurahi. Lakini wewe umetiwa limbwata. Wewe hapo ulipo unaona kwamba yeye huyo Ruby ana haki, alale wewe ufanye kazi, si ndio?
Mama, nimerudi saa 9 usiku. Chakula mezani kishaandaliwa. Alafu nikamgonga mtu watu mwisho alipakulia. Mama si uonevu huo.
Ama kweli hapa naongea na mtu ambaye kichwani ni kopo tupu.
Wewe umechezewa. Hivi unajua kwamba sisi kwanza juzi jana hatukula chakula? Huyu msichana naye kwambia hafai, huyu msichana Zizi. Chakula kakitia chumvi wo. Hiyo chumvi hasara uliyopata, chakula chote kimemwagwa.
Mara Zizi, mara Isabela, mara Ruby, mama unataka nini haswa mamangu?
Ruby hafai, Zizi hafai. Makosa yake ndio hayo niliyokuambia.
Anaitwa nani?
Isabela.
Wewe Isabela utaishi naye wewe?
Ndio nakwambia umerogwa wewe mwanangu, umetiwa limbwata.
Bora mama, bora. Bora, bora mama, bora tu ndogo.
Sam.
Bora tu ndogo.
Sam. Hey, hey.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Nimekuita mwenzangu. Nimekuita, nataka uchangamke kweli kweli. Bila shaka yale tuliyozungumza unayo kichwani, si ndio?
Nakumbuka yote.
Usiniangushe. Na kama unayakumbuka yote ndio vizuri. Nataka uchangamke waone kweli nimeleta mtu. Sawa?
Usijali mama.
Cha maana sana nataka uhakikishe unafanya kazi zote, unajifunza mambo yote ya humu ndani. Mimi mengine nitakuelekeza. Mengine atakuelekeza nani yule msichana yule tunamuita Zizi. Na umnyemelee kweli kweli, kwa sababu nataka baadaye na hakikisha Zizi anaondoka, unabaki wewe. Umesikia? Eh? Lakini mwenzangu hapo ujue ni mjini, achana na mambo ya kijijini. Ah, umeniangusha kidogo. Hata kufungua bomba limekushinda.
Lakini Bi Mkali, mimi sijashindwa kufungua bomba. Kilichonishinda ni kujua maji ya moto na ya baridi.
We, ungefungua ya moto ungeungua wewe, cha moto ungekiona. Sawa. Sawa, sawa. Sasa yuko wapi huyo Zizi mwenyewe?
Alikuwa ndani.
Ndani mimi bado nilitokea huko hayuko.
Mimi nimemwacha chumbani.
Hebu nenda kamwite. Anafanya masihara huyu eh. Anakaa ndani tu, anakaa ndani anaona raha. Na akija hapa atakoma. Ndio maana nataka aondoke huyu. Aondoke. Kwa nini ananibakisha bakisha? Ah. Haya, ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa chumbani bibi.
Nilikuwa nyumbani bibi. Yaani ulikuwa umelala tu wakati wote huo. Eh?
Hapana, mimi nilikuwa sijalala.
Hebu usinitolee mimi macho yako hapo kunitazama mimi. Yaani we ni hasara, nasema we ni hasara tupu. Afadhali mama yako angezaa mbuzi kuliko wewe. Yaani umenikera kama nini? Sasa ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa najiandaa ili nipike chakula cha mchana.
We! Sikiliza Isabela. Leo nataka uingie jikoni upike wewe. Halafu nataka leo nipikie vitumbua. Nimechoshwa na hii mikate yao wanaonilisha kila siku.
Umekumbuka vitumbua vya nyumbani mama?
Ah, niambie. Vitumbua vya nyumbani vile ninaweza kula hata 100. Vitamu. Sasa sikiliza. Wewe ingia jikoni, ukaendelea na kazi, ukimaliza nitaendelea kukupa kitchen party. Umesikia?
Sawa mama.
Unanitazama.
Dada anajua kama leo atapika Isabela bibi.
Hiyo sio kazi yako. Najua sana anapika nini.
Sawa. Kama ndio umeamua hivyo, sawa.
Sinifundishe, nenda zako.
Yaani wewe dada, ninavyokutafuta wewe sikupati. Kila nikikusubiri ukae nje, hukai. Utakaa kesho, kesho kutwa, hukai. Yaani nimeamua leo nikufuate huku huku ndani. Maana nina kitu kimenikaa hapa. Nikifa nacho hichi hata Mungu ataniuliza, mbona ili kulitoa duniani? Ngoja nikunyunyizie leo tuendelee kujifukiza.
Ehe.
Shemeji nakwambia amempiga dada wewe, nusu amuue.
We, nilisikia kipindi anapigwa, maana sio kwa zile kelele.
Ungekuwa ungekubali Datunu? Yaani mwanaume wako akupige kiasi hicho.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Yaani Mwanaume wako akute meseji tu kwenye simu ndo akupige mpaka eti shemeji amekuta meseji tu kwenye simu ya dada, hajaielewa hata kuuliza, kampiga mpaka basi. Ungekuwa ungekubali?
Kwani mimi nimeolewa?
Nimeuliza tu shoga yangu.
Kwa hiyo kaumizwa.
Nusu amuue. Yaani ingekuwa sio mimi sijui ingekuwaje.
Kwa hiyo sasa ikawaje?
Wameamaliza. Asubuhi shemeji kaomba msamaha, akasema ilikuwa ni pombe. Kwa katika kuombana ombana msamaha nakwambia amepewa hela akanunue simu ya touch.
Ndio mambo ya ndoa lakini yalivyo.
Kwa hiyo uliwaona kipindi wanaomba na msamaha?
Aka.
Sasa ulijuaje?
Kanisimulia mwenyewe dada. Nikamwambia basi unigaie na mimi kihela kidogo maana nilikuokoa. Abe! Dada naye hata chai haijashuka vizuri anaanza kunitaita akanitume.
Wewe tena nenda unaitwa.
Yaani msichana ni mbea huyu dada. He. Yaani ukisema umsikilize sana maneno yake, unaweza ukajikuta unasutwa na kigoma au una matarumbeta. Msichana ni mbea huyu.
Yaani haka kasichana kila siku kakijapa nikambea, akakosi kuelezea stori za dola na mume wake. Sikapendi mimi.
Wewe acha tu. Kuna siku nilimkuta anamhadisia Mgosi. Anatoa siri za humu ndani, Mgosi anaambiwa. Kaka tu paka kasimama kapigwa na butwa.
Mgosi? Mgosi ndo nani?
Mgosi sio kaka wa chumba hiki hapa.
Ndo jina lake?
Anaitwa Mgosi.
Wewe umemjuaje na wewe?
Dada bwana, ushaanza kuwa na mashaka. Mimi namfahamu. Kule mtaani nilipokuwa naishi kule kwa yule dalali wangu Bihaja. Ndio maeneo ambayo naye alikuwa anaishi hayo huko huko. Pia isitoshe Mgosi mimi aishakuwa na mahusiano na rafiki yangu mmoja anaitwa Swaumu na mwingine ndugu yangu kabisa anaitwa Semeni. Kwa Mgosi mimi namjua muda mrefu sana. Hata nilipomkuta hapa nilimshangaa.
We.
Umesikia? Wewe si ndio upendagi ndizi wewe?
Nipe mimi.
Kweli zimenukia vizuri kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia.
Ah, wewe kwendage kule. Basi ndio kunukia hivyo. Ndizi nimenunua kwa ajili ya kwangu mimi. Hivi wewe una nini wewe koku?
Nataka kandizi kadogo tu.
Jamani, leo anajijua mwenye zamu ya kupika apike. Nani?
Koku.
Sasa koku apike.
Mbona unajinunisha?
Sio mpishi.
Unataka tu.
Wewe unasemaje? Alele tu hapa na kazi ya upishi nani?
Hapo sasa.
Yaani sitaki upike kwa sababu unapika matapwa. Ndio maana sitaki upike. Kwa sababu wewe kwenye masuala ya kupika yani wewe yamekupitia Hey!
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,